Siku moja mara baada ya ripoti kutoka bodi ya ligi inayoainisha makosa mbalimbali kuhusiana na mwenendo wa ligi kuu ya NBC Premier League, ambapo kocha wa mabingwa wa Tanzania klabu ya Simba kwa maana ya Pablo Franco Martin, yeye amefungiwa mechi tatu pamoja na faini kubwa kwa sababu ya utovu wa nidhamu, huku swala kubwa ni kushindwa kufanya mazungumzo na Azam Media. Sasa hii leo afisa habari wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club Ahmed Ally, yeye ametolea ufafanuzi na kusema kwamba kocha wao Pablo Franco Martin alifanya mazungumzo na Azam TV mara baada ya mechi yao dhidi ya Mbeya City, ambapo klabu ya Simba ilipoteza kwa goli 1-0. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally anaandika kwa kusema, hapa ni sehemu ya kuingilia dressing room, hakuna anayeruhusiwa kupita zaidi ya makocha na wachezaji, lakini kwa kuheshimu wadhamini, mwandishi wa Azam TV aliruhusiwa kuingia na kumfanyia interview kocha. Wakati mwandishi huyu anafanya interview, waandishi wengine walikuwa wamekaa pembeni. Na wakati huo mashabiki walikuwa wamejaa uwanjani. Haikuwa salama kwa kocha kusimama tena kwa mahojiano, na ili kuepusha madhara, polisi walimsindikiza mwalimu mpaka anaingia kwenye gari. Wanaotuma ripoti bodi ya ligi wanapaswa kueleza ukweli, sio kuandika vitu nusunusu na kuumiza wengine. Kama kocha Pablo alizungumza na mwandishi huyu, kwa nini akatae kuzungumza na wengine? Ili kuepusha hilo, bodi ya ligi tafuteni sehemu maalum ya interview kwa makocha, viwanja vingine si salama. Baada ya mechi tu mashabiki wanavamia uwanjani. Bwana, katika mchezo namba 96 Mbeya City dhidi ya Simba Sports Club, kocha wa Simba Pablo Franco Martin ametozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kukataa kufanya mahojiano na wanahabari mara baada ya mchezo kumalizika. Adhabu hii imetolewa kwa mujibu wa kanuni ya 45 ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa makocha viwanjani. Bwana, hii ni Msasa Online TV, langu jina ni Joel Magese. Kumbuka tu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zinazokuja kutoka pa Msasa Online TV. Chao.